Ya kupostiwa kiuhalisia, mimi binafsi umeshanigharimu mara nyingi sana.
Unajua wewe ni mzee. Ehe.
Yaani umenigharimu mara nyingi.
Mm.
Kinachoumiza kwenye kupostiwa ni kitu kimoja. Sasa mimi naweza nikawa na date na wewe.
Mhm.
Mara nyingi tunapeana moyo kwamba tumekutana hapa, tuanzie hapa,
Mm.
Ehe.
Mhm.
twende hivi.
Mm.
Yaani twende huko tunakuelekea. Kitendo cha kwanza watu kuanza kumjua mtu ambaye una date naye sasa hivi.
Mm.
Siku ukimposti wanafukua makaburi yako yote.
Ya nyuma.
Kweli.
Wakifukua makaburi yote inategemea sasa
Mm.
Na yule mtu mwenyewe.
uliye naye anaweza kuhandle.
Yes.
Mhm.
Ulikuwa umemwambia kwamba mimi nisha date na fulani na fulani na fulani.
Mm.
Na ndio maana mimi nina Mama Nosim, ndio maana hata watu hawamjui. Hawajawahi kumuona. Sijai kumpost. Yote ni kuprotect,
Lakini pia wanawake pia
Kupostiwa sio
no.
nani Casto, wanawake pia wajifunze tunapoweka makubaliano kwamba baby tumekutana leo, mambo yangu ya nyuma tusahau, tunaanzia hapa tunakwenda huku.
lazima.
Tubaki kwenye kuanzia hapa twende huku.
Yes.
Sasa unakuta tatizo tu mtu kakuposti tu hapo list inakuja pale kama yote. Wewe unafikiri mimi nikiona hiyo list afu kesho kutwa nategemea
Wengi ni ya uongo
Na sio
kunioa?
sasa.
uongo Clinton.
Sio uongo, ni kweli umepita.
Ni kweli kwa sababu unakopita wewe watu wanakujua.
Ndio.
Umenielewa? Ila wewe hujui kama watu wanakujua. Clinton, sisi tunajulikana mwanangu. Unaweza ukajichukulia kawaida sana.
Kweli.
Lakini watu wakatoa makaburi yako wewe ya primary mkubwa.
Mm.
Yaani picha moja.
Kipicha hii moja, watu wakaelezea vitu vyako vyote.
Yeah.
Kuna watu umejua majina yao, tulikuwa hatujui majina yao utotoni.
Sasa
Mm.
Ni kweli.
Lakini kupostiana ndo kumesababisha tena viongozi wakubwa tu.
It's true.
hamna haja ya kupostiana. Wewe kama anakupenda atakuweka moyoni, kama hakupendi, hata kama akikuposti kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka mwaka uishe, kama hakupendi ni hakupendi tu.
Mhm. Ni kweli.